Madhari hoja nzima zilizoko hapa mahakamani zinahusiana na kwamba upelelezi haujakamilika, lakini inahusika maneno ambayo yameleta mashtaka ni yale ambayo maneno ambayo aliyatamka ndio ambayo anasema kwamba yalileta yalisababisha mashtaka hayo ya kesi ya uhaini. Upande wa utetezi tunadai na tunasema kwamba tumemweleza hakimu kwamba kwa kuwa kesi nzima inahusiana na maneno yaliyotamkwa, hakuna cha kuchunguza cha zaidi. Ni kwamba upande wa mashtaka ulete vile vitabu vya mashtaka hayo ili uchunguzi wa awali ukamilike. Upande wa mashtaka wao wamesema kwamba hawalazimishwi na sheria kuleta, watakuwa tayari watapandisha. Lakini mwisho wa siku hakimu Kiswaga ametoa amri kwamba siku tunapokuja tena tarehe 19 ya mwezi wa 5 2025, upande wa mashtaka ulete maelezo kamili kwamba upelelezi umefikia wapi, na kesi haiwezi kuwa inaendelea kuwa inaahirishwa kwa ahadi za kusema kwamba uchunguzi haujakamilika.
Kunapokuwa na haki kuna responsibility pia. Kwa hiyo watu wetu tunawaomba, kwa sababu masharti ya mahakama ni kwamba wale wanaokuja kuhudhuria wajiconduct properly, yani wajitahidi kuwa na nidhamu. Sasa wasituangushe sisi ambao tumevuja jasho na damu mpaka kufikia uamuzi huu. Watakapohudhuria tarehe 19, waje kwa utulivu ili wasitoe kisingizio kwa mtu awaye yote kwamba unaona sasa tulikuwa tunakwepa kitu kama hichi.